Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Unaweza kubonyeza kuwa karibu kabisa na habari hizi kila siku. Jijini Dodoma, mbunge wa Bumbuli January Makamba ametoa kauli yake, tusihukumiane, mtu anapokosoa asionekane msaliti. Huyo ni mbunge wa Bumbuli January Makamba amesema kifo cha hayati John Pombe Magufuli kimeleta maumivu, lakini Rais Samia Suluhu ameanza vizuri kuendeleza yale yaliyoachwa na kufanya marekebisho pale panapostahili. Makamba ameongea kauli hiyo akiwa bungeni na kusema kauli za kutiliana shaka, utengano, za kuhukumiana na kutumiana hazijengi bali zinawachanganya wananchi. Mbunge huyo January Makamba ameendelea kusema kuwa mazuri aliyofanya Dr. hayati John Pombe Magufuli hayatapotea kwa kauli za kubeza, lakini wanaotoa maoni ya kurekebisha wasionekane ni wasaliti au kwamba wanatafuta cheo. Huyo ni mbunge wa Bumbuli January Makamba aliyewahi kuwa waziri wa mazingira. January Makamba baada ya kutoa kauli yake bungeni na kuonekana zinaanza kutoka kauli za kusaliti. Kwa kauli yake hiyo ya tusihukumiane, mtu anapokosoa asionekane msaliti. TCRA yaondoa zuio la mawakala kusajili laini za simu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeondoa zuio la kampuni za simu kutumia mawakala kusajili laini za simu mitaani ambao liliwekwa Februari mwaka huu. Imeelezwa kuwa kampuni zinaweza kuendelea kutumia mawakala pasipo kuathiri usajili sahihi wa laini kwa mfumo wa kibayometria, wakati tathmini mpya namna bora inaweza kutumiwa na watoa huduma kuwasimamia mawakala inafanyika. Hilo ni agizo kutoka TCRA ya kuondoa zuio la mawakala kusajili laini za simu mitaani. Tukiangazia nchini Kenya, amri ya muda wa kutotoka nje kuendelea hadi Mei 29. Serikali ya nchini Kenya imesema amri ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri iliyowekwa nchi nzima itaendelea kuwepo mpaka Mei 29, 2021. Marufuku ya mikusanyiko maeneo ya umma nayo bado itakuwepo. Waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i ameeleza zuio la kutotoka nje kuanzia saa 2 usiku hadi saa 10 alfajiri katika kaunti 5 zenye idadi kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa corona. Nalo itaendelea kaunti zilizorekodi visa vingi vya COVID ni Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru. Hiyo ni agizo kutoka nchini Kenya, ni amri ya muda wa kutotoka nje kuendelea hadi Mei 29 mwaka 2021. Ni agizo kutoka nchi ya Kenya kutokana na janga kubwa la COVID-19, ugonjwa mkubwa kabisa wa janga kubwa la corona. Na taarifa kutoka UN, wanawake wengi hawana uhuru wa kufanya maamuzi kuhusu miili yao. Hiyo ni kauli imetoka UN. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ni kuwa katika nchi 57, nyingi zikiwa kusini mwa jangwa la Sahara, mamilioni ya wasichana waliobalee na wanawake hawana uhuru wa kujiamulia wenyewe juu ya miili yao. Kulingana na ripoti hiyo iliyochapishwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na mpango wa uzazi UNFPA, ni kuwa wanawake hawana uhuru wa kujichagulia kwa hiari mtu wa kushiriki naye ngono au kutumia mbinu za uzazi wa mpango. Mkuu wa shirika hilo Natalia Kanem amesema hali imezidi kuwa mbaya kutokana na janga la COVID-19 na ametoa wito kwa jamii kujitolea zaidi kuhakikisha usawa wa kijinsia. Hiyo ni kauli iliyotolewa katika UN. Wanawake wengi hawana uhuru wa kufanya maamuzi kuhusu miili yao. Hiyo ni habari kutoka kule UN. Tuende moja kwa moja mpaka huko nchini Niger. Watoto 20 wafariki kwa moto shuleni. Watoto 20 wamefariki dunia katika ajali ya moto iliyotokea kwenye shule moja katika mji mkuu wa Niger, Niamey. Imeelezwa moto ulianza wakati watoto wakiwa kwenye vipindi na wengi wao walikuwa katika madarasa yaliyoezekwa kwa makuti.
Kwa mujibu wa taarifa, moto ulizuia lango la shule na kupeleka wanafunzi wengi kulalamika kujiokoa kwa kuruka ukuta. Wengi walioshindwa kufanya hivyo walikuwa wanafunzi wa chekechea. Chanzo cha moto huo ambao umeteketeza madarasa 28 yaliyoezekwa kwa makuti na kuharibu mengine 30 yaliyojengwa kwa matofali bado haijafahamika. Hiyo ni habari kutoka huko nchini Niger. Watoto 20 wafariki kwa moto shuleni. Na huko nchini India, COVID-19 ya rekodi visa zaidi ya 200,000 katika saa 24. Yuko ni nchini India, ugonjwa wa COVID-19 corona umeathiri watu zaidi ya 200,000 ndani ya saa 28. India imerekodi visa 200,739 ndani ya saa 24 zilizopita, huku hospitali nyingi zenye wagonjwa wa virusi vya corona zikiripoti uhaba wa vitanda na oksijeni. Taifa hilo linakabiliwa na wimbi jipya la maambukizi ambalo kitovu chake ni Maharashtra, eneo lililopo jiji la Mumbai. Zaidi ya robo ya maambukizi ya India yametokea eneo hilo. Visa nchini humo vilianza kupungua mwisho wa mwaka 2020, lakini idadi ilianza kuongezeka tena katikati ya mwezi Februari mwaka huu. Kampeni ya utoaji chanjo ilianza Januari kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Zaidi ya dozi milioni 101 za chanjo zimetolewa. Hiyo ni habari kutoka huko nchini India, akieleza India imerekodi visa 273,739 ndani ya saa 24 vya virusi vya corona. Huko ni kutoka nchini India. Na huko nchini Somalia, rais wa Somalia asaini sheria ya kuongeza muda wa kukaa madarakani. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed amesaini sheria tata inaongeza mamlaka yake kwa miaka miwili, huku hatua hiyo ikipingwa vikali na wafadhili. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la waziri wa habari Osman A. Dube, rais amesaini sheria hiyo ambayo ilipitishwa na bunge. Hata hivyo, seneti ilipinga hatua hiyo ikisema ni kinyume na katiba. Muda wa Rais Abdulrahman ulifika tamati mwezi Februari mwaka huu bila kupatikana mlisi wa nafasi hiyo. Wafadhili wakubwa wa taifa hilo wamesisitiza hawataunga mkono suala la kuongezwa muda kwa rais. Huko ni nchini Somalia, rais wa Somalia asaini sheria kuongeza muda wa kukaa madarakani. Basi tukutane tena katika habari nyingine, na hapo chini kumbuka kuna kitufe chekundu chini ya simu yako hapo kimeandikwa subscribe. Uweza kubonyeza kitufe hicho, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Unakuwa pamoja kabisa na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.